Lakini leo maal asafi shadid, nyoyo zetu zimekuwa ni mitihani. Ukija katika ndugu wa damu, wanahusudiana wenyewe kwa wenyewe. Ndugu ni 10, wawili wana kazi, 8 hawana kazi. Hawa wawili wenye kazi watahusudiwa. Na kila wakikaa ndugu wanane wale wanaomba ni lini Allah atateremsha adhabu yake, hawa watu wafukuzwe kazi. Yani wakae pale nyumbani wote waangaliane. Wallahi ni hasadi. Hii ni hasadi na chuki ambayo ipo ndani ya moyo. Leo katika jamii fulani yuko na kazi nzuri, basi wallahi watu wanakaa katika jamii wanamzungumzia mtu yule sio kwa kheri, wanamzungumzia kwa shari. Kwa nini yule? Kwa nini asiwe huyu? Wallahi huu ni mtihani mzito sana ambao upo katika jamii, na mtihani huu ndio unaosababisha leo tukawa mafukara. Kwa nini? Natoa mfano mdogo tu, mfano mdogo tu. Ndani ya family kuwe na mtu ambaye anafanya kazi nzuri na ana uwezo wa kuchukua watu kuwaingiza kazini. Maana yake bosi kamuamini, bosi ametokea kumpenda. Yoyote anayemleta mbele yake anaona ya kwamba huyu ni mwema, bila shaka huyu bwana kamkagua, kwa sababu vile ninavyomjua hawezi kumletea mtu mbaya. Lakini kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya umimi, kwa sababu kwamba nataka mimi fulani asipate, niwe nacho mimi fulani asiwe nacho, wallahi ampeleki mtu kazini. Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Wallahi wewe pale unapofanya kazi una cheo kizuri ndugu yangu. Nateseka, wajua nina watoto na mke, kila nikiingia nyumbani nikiangalia familia yangu nahuzunika. Sio kwamba sitaki kufanya kazi, sijajaliwa kupata kazi. Na kuomba ndugu yangu, kama itawezekana nifanyie mpango. Anakuitikia tu, anakuambia inshallah, ondoa hofu, utafanikiwa. Akitoka amekuachia mwenyewe pale pale. Hebu niambieni, jamii hii tutatoka kwenye ufukara na umaskini? Jamii hii tutasaidiana kweli katika mazingira haya? Ndiyo hali halisi leo hii. Watu wamekuwa mafukara, watu wamekuwa masikini, kwa mikono yetu wenyewe tunayasababisha haya.